Cargo 200, uchambuzi yakinifu juu ya chimbuko na chanzo cha vita vya Ukraine. Hii ni sehemu ya tatu. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar. Nadhani unaweza kuelewa ni kiasi gani alikuwa amegusia swala nyeti sana. Sababu kama akivunja huo mkataba maana yake ni kwamba alikuwa anairejesha Russia kwenye kiganziko cha kutokuwa na navy. Kitu ambacho ni hatari sana kwa taifa kubwa kama Russia. Naamini hapo tumeelewana vyema. Sasa turejee pale kwenye uchaguzi ambapo wananchi walikuwa wanaenda kupiga kura. Kuchagua kati ya waziri mkuu Yanukovych au gavana mstaafu Yushchenko. Yushchenko alipopata nafuu kidogo akarejea kumalizia kampeni zake. Hatimaye tarehe ya uchaguzi kafika. Wananchi walikuwa wanapiga kura siku hii tarehe 31 Oktoba mwaka 2004. Matokeo ya kura hii yalikuja kutangazwa na kuonyesha kwamba gavana mstaafu Yushchenko aliongoza kwa kupata asilimia 48.9 ya kura zote. Namba 2 akiwa waziri mkuu Yanukovych alipata kura 39.2 ya kura zote. Na asilimia zilizosalia zikienda kwa wagombea wengine. Lakini kwa wagombea wote hawa hakukuwa na mshindi wa kufanya tangazo kuwa rais. Sababu katiba ya Ukraine inasema mgombea urais ili kutangazwa kuwa mshindi katika duru ya kwanza ya uchaguzi, ni lazima apate walau asilimia 50.1 ya kura zote zilizopigwa. Kwa hivyo ili mshindi wa urais apatikane, uchaguzi ukaenda kwenye duru ya pili. Runoff ambayo ilikuwa na wagombea wawili tu. Mshindi wa kwanza na mshindi wa pili wa duru ya kwanza. Yaani gavana Yushchenko dhidi ya waziri mkuu Yanukovych. Duru hii ya pili ya upigaji kura ilikuwa na visanga kweli kweli vya matumizi ya nguvu ya dola na udanganyifu mwingi, ambapo ikapelekea kuleta matokeo ya ajabu kweli kweli ambayo hayakutegemewa na kila mtu. Kutokana na kuongoza kwa gepu kubwa kwenye duru ya kwanza ya uchaguzi, gavana Yushchenko alikuwa anatarajiwa kumshinda waziri mkuu Yanukovych. Lakini kwa ajabu kubwa matokeo ya duru ya pili yalipotangazwa yalionyesha kwamba waziri mkuu Yanukovych alikuwa ameshinda uchaguzi mbele ya Yushchenko. Matokeo haya yaliamsha hasira za wananchi wa Ukraine kutokana na namna ambavyo duru ya pili ya uchaguzi ilikuwa imefanyika. Waziri mkuu Yanukovych alikuwa kwa kiasi kikubwa ametumia nafasi yake ya waziri mkuu pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba anashinda urais. Ushindi huu wa ghafla wa waziri mkuu ukageuka kwa kitendawili kikubwa kwa mustakabali wa taifa la Ukraine. Sasa pale Ukraine kuna mwanamke anaitwa Yulia Timoshenko. Mwaka jana niliona mwanasiasa Zitto Kabwe pamoja na kiongozi wa upinzani wa Uganda Bwana Bobi Wine walialikwa nchini Ukraine. Kwenye moja wapo ya picha ambazo Zitto Kabwe alipiga na kuweka mitandaoni, alikuwa amepiga na salimiana na mwanamama fulani wa Ukraine wakiwa ofisini. Sijui kama Zitto mwenyewe anafahamu ni kwa kiasi gani mwanamama yule ana historia kipekee na ana nafasi kwenye kusababisha kutokea kwa matukio ambayo mpaka leo hii imeleta vita pale Ukraine. Ndiyo, huyu mwanamama ninayemwelezea hapa, Yulia Timoshenko. Huyu mwanamama ni mwanasiasa machachari na makini sana. Unakumbuka hapo awali nilielezea kwamba huu uchaguzi mkuu ulikuwa umeitishwa baada ya rais anayemaliza muda wake Leonid Kuchma kulazimishwa kuondoka madarakani kutokana na skendo ambayo ilibatizwa jina la Kuchmagate. Nikasema nitazungumza kuhusu skendo hiyo sababu ina umuhimu wa kipekee kwenye huu mgogoro wa sasa wa Russia na Ukraine. Sasa huyu mwanamama Yulia Timoshenko alikuwa ni mmoja ya watu ambao waliibua hiyo skendo. Nitamuelezea kwa undani wake huyu mwanamama hapo baadaye. Lakini kipindi uchaguzi huu mkuu unafanyika, huyu mwanamama alikuwa ni mbunge katika bunge la Ukraine. Na miaka ya nyuma kidogo, yani mwanzoni mwa miaka ya 2000, huyu mwanamama aliwahi kuwa waziri wa nishati wa Ukraine.
Wizara ya nishati pale Ukraine pengine ndio wizara nyeti zaidi kwa nchi yao. Kwa hivyo huyu mama alikuwa na nguvu, alikuwa machachari na alikuwa na ushawishi mkubwa. Sasa kwenye huo uchaguzi wa mwaka 2004 huyu mwanamama alikuwa ni moja ya watu muhimu kwenye kambi ya gavana Yushchenko. Kimsingi huyu mwanamama Timoshenko alikuwa anatarajiwa naye kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kumpata rais mpya. Lakini kutokana na falsafa yake kuwa inarandana na Yushchenko, kwamba wote walikuwa wanafanya aina ya siasa ya kujipambanua kwa kupinga ushawishi wa Russia kwenye nchi yao, na kwamba wanahitaji nguvu za kiutawala kuamuliwa na wananchi wao. Kwa hivyo wakaona waunganishe nguvu ili waweze kumkabili sawia waziri mkuu Yanukovych. Yushchenko alikuwa amekubaliana na huyu mwanamama kwamba kama akikuwa urais, basi atampendekeza yeye huyu mama Timoshenko awe waziri mkuu mpya. Sasa uzuri wa huyu mama alikuwa ni moto wa kuotea mbali linapokuja suala la kuongoza harakati. Ni mtu ambaye anajua namna gani ya kuorganize jamii ipiganie lengo fulani kwa pamoja na kulifikia. Yeye Yushchenko alikuwa ni mtu ambaye anaheshimika sana na wananchi wa Ukraine. Na heshima hii alikuwa ameijenga kutokana na namna ambavyo aliokoa uchumi wa Ukraine miaka ya 90 kipindi akiwa gavana wa benki kuu ya Ukraine. Hivyo huyu jamaa wananchi walikuwa wanamheshimu, wanamuamini na kumpenda. Kwa kifupi alikuwa ni presidential material. Labda nikikujengea picha nzuri zaidi ya hawa wanasiasa wawili, gavana Yushchenko na mwanamama Timoshenko. Yaani ni kama vile hapa nchini kwetu tuseme mwanasiasa kama Freeman Mbowe na mwanamama Maria Sai, naamini unapata picha vyema. Sasa ndio nikasema kwamba duru ya pili ya upigaji kura ikafanyika. Na kwa ajabu kabisa waziri mkuu Yanukovych akawa ameshinda uchaguzi. Lakini ushindi wake ulikuwa na makando kando mengi sana. Kwa mfano, mikutano ya hadhara ya mpinzani wake Yushchenko haikuwa ikirushwa kwenye televisheni zote za Ukraine kwa maagizo ya timu ya waziri mkuu Yanukovych. Lakini pia siku ya kupiga kura, maeneo ambayo yalikuwa ni ngome ya gavana Yushchenko, wananchi wake wakawekewa vikwazo kadha wa kadha kwa kuhamisha kupiga kura. Lakini hata baada ya upigaji kura, mchakato mzima wa uhesabuji kura uligubikwa na mizengwe. Ilikuwa ni dhahiri kabisa kwamba waziri mkuu Yanukovych alikuwa ameiba uchaguzi huu na ametumia nafasi yake ya waziri mkuu kujihakikishia ushindi. Hii ilikuwa ni mwezi Novemba. Na Yanukovych alikuwa anatarajiwa mwezi Januari mwaka unaofuata 2005 ndipo aapishwe kuwa rais. Hapo ndipo ukaja umuhimu na unadhimu wa yule mwanamama Timoshenko niliyesema. Nilisema kwamba huyu mama alikuwa ni nguli katika kufanya harakati na huo unguli wake akauonyesha hapa. Huyu mama akaanza kuhamasisha wananchi wote wa Ukraine kwamba kila mtu kwenye nyumba yake, ofisi yake, eneo la biashara na maeneo yote ya wazi mitaani, waning'inize nguo yoyote ya njano kama ishara ya kupinga ushindi batili wa waziri mkuu Yanukovych. Hii rangi ya njano ndiyo ilikuwa rangi rasmi ya kampeni za Yushchenko. Ndani ya siku chache tu rangi za njano zilikuwa zimetapakaa kila kona ya nchi. Watu walining'iniza mashuka ya njano kwenye madirisha ya nyumba zao. Kila mahala bendera za njano zilikuwa zinapepea. Kuta zilichorwa graffiti rangi za manjano. Mtaani watu walikuwa wanavaa nguo rangi njano. Kila mahala kulichafuka njano. Naamini lazima utakuwa umewahi kusikia kuhusu Orange Revolution. Hilo vuguvugu la mapinduzi ya njano ndiyo yalianzia hapa. Na yaliongozwa na huyu mwanamama machachari Timoshenko. Pale Kiev, katikati kabisa ya mji wana Independence Square maarufu kama Maidani Square. Sasa moto wa vuguvugu hili la manjano ulipokuwa mkubwa, Timoshenko akahamasisha wananchi wote kujitokeza na kukutanikia hapo Maidan, na kufanya occupation ya hiyo square pamoja na maandamano yasiyo na kikomo, ili kushinikiza kubatilishwa kwa ushindi wa waziri mkuu Yanukovych. Mwanamama Timoshenko mwenyewe pia aliungana na waandamanaji kuweka kambi hapo Maidan Square.
Hotuba zake za kila jioni kwa waandamanaji zilijipatia umaarufu mkubwa sana. Timoshenko anakumbukwa sana maneno yake kila mwisho hotuba zake akiwaeleza wananchi. Bring warm clothes, bring lard, bring bread, garlic and onion. Akiashiria kutaka watu kujikimu kwa vitu vyote muhimu wanavyohitaji kwa ajili ya kuishi. Ikiwa kama ishara kwamba alikuwa anamaanisha dhamira yake ya kufanya occupation ya jiji la Kiev bila kikomo. Haijalishi itachukua mawiki kadhaa au miezi. Ushawishi wa huyu mama na jinsi ambavyo aliongoza yale maandamano mwaka 2004 ndiyo imesababisha mpaka leo hii mwanamama huyu pale Ukraine amepachikwa jina la kumuhusudu, wanamuita Goddess of the Revolution, yaani Mungu wa kike wa mapinduzi. Moto wa hili vuguvugu la Orange Revolution ambao ulikuwa umeanzia mji mkuu wa Kiev ulishika kasi mpaka kwenye miji mingine yote ya nchi ya Ukraine. Wananchi wakijitokeza barabarani kudai matokeo ya uchaguzi yabatilishwe. Ilifika kipindi kwa mfano pale Maidan Square mjini Kiev. Kwa siku moja walikuwa wanajitokeza mpaka watu 500,000. Na wote hawa walikuwa wanaweka kambi pale Maidan Square na katikati ya jiji la Kiev. Jiji la Kiev lilisimama kwa wiki kadhaa, nchi nzima ilisimama. Kila kona kulikuwa kumetapakaa rangi za manjano. Mitaa yote ilikuwa imefungwa na waandamanaji. Hali ilipofikia kuwa mbaya kiasi hiki, ikabidi mahakama iingilie kati kuokoa nchi isitumbukie kwenye machafuko mabaya, ambayo kuna kila dalili kwamba maandamano hayo yalikuwa yanaelekea kuwa machafuko. Sababu waziri mkuu Yanukovych alikuwa amemwaga jeshi la polisi mitaani na waandamanaji walikuwa wamejiapiza ikibidi wako tayari kupoteza maisha, lakini maandamano hayatokoma. Kwa hivyo siku ya Disemba 3 mwaka huu 2004, Mahakama Kuu ya Ukraine ikabatilisha matokeo ya duru ya pili ya uchaguzi ambayo yalimpa ushindi waziri mkuu Yanukovych. Mahakama ikaamuru kwamba uchaguzi huo urudiwe tena upya. Maana yake kwamba uchaguzi uende kwenye duru ya tatu. Hii ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kwenye historia kwa nchi ya Ukraine kwa uchaguzi mkuu kuwa na duru ya tatu. Haikuwahi kutokea hapo kabla kwenye historia ya Ukraine kwa uchaguzi kuwa na duru tatu. Kwa hivyo tarehe 26 Disemba wananchi wa Ukraine wakarejea tena kupiga kura katika duru hii. Tahadhari zote zilichukuliwa ili kufanya uchaguzi uwe huru na wa haki. Tarehe ilipofika wananchi wakapiga kura kwa uhuru kabisa bila vikwazo au makandokando. Matokeo yalipokuja kutangazwa tu, Gavana Yushchenko akaibuka kidedea kwa kupata ushindi wa asilimia 52 ya kura zilizopigwa, kimwacha nyuma waziri mkuu Yanukovych aliyepata asilimia 44 ya kura zote. Tarehe 23 Januari mwaka 2005, Ukraine wakaandika historia. Gavana Yushchenko akaapishwa kwa rais mpya wa Ukraine. Rais Yushchenko kama ambavyo alikuwa ameahidi akampendekeza mwanamama Timoshenko kuwa waziri mkuu. Bunge likapiga kura ya kishindo kumthibitisha waziri mkuu mpya. Historia nyingine ikaandikwa. Kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya Ukraine wakapata waziri mkuu mwanamke wa kwanza kabisa. Pia Rais Yushchenko akamteua Petro Poroshenko. Huyu alikuja kwa rais wa Ukraine kuanzia mwaka 2014 mpaka mwaka 2019 kabla ya huyu Zelensky wa sasa. Akamteua kwa katibu mkuu wa Baraza la Usalama wa Taifa, nafasi nyeti kabisa pale Ukraine. Huyu Poroshenko kipindi hicho alikuwa ni hasimu mkubwa wa kisiasa wa mwanamama Timoshenko. Na kuna sababu kwa nini nimemtaja hapa Poroshenko na hii nafasi aliyoteuliwa. Tutaona baada ya muda kidogo. Pale Ukraine waziri mkuu ndiye anayeunda serikali, kwa maana ya kuteua mawaziri na wakuu wa idara muhimu. Kwa hivyo mwanamama Timoshenko akaunda baraza lake la mawaziri na serikali kaingia kazini. Kwa hivyo Ukraine ikasonga huku Yushchenko akiwa rais na Timoshenko waziri mkuu. Serikali mpya ikaanza kazi. Na moja ya mambo makuu ya kwanza kabisa ambayo serikali walianza nayo ilikuwa ni moja kupitia upya ule mkataba wao na Russia. Yaani ile partition treaty, na pia kuanza mchakato wa kujiunga na NATO. Unakumbuka nilisema kwamba kama sehemu ya partition treaty, Ukraine walikuwa wamekodisha bandari zao za Black Sea kwa ajili ya Russia kuweka navy yao na kisha kujenga vituo vya kijeshi. Sasa baada ya serikali mpya ya Rais Yushchenko kuingia, shirika la ujasusi la Ukraine USS likatoa amri ya kwamba maafisa wote wa FSB, yani shirika la ujasusi la Russia, walioko katika maeneo ya vituo vya kijeshi vya Russia vilivyopo ndani ya mipaka ya Ukraine, yani yale maeneo yaliyowakodisha, wanapaswa kuondoka mara moja. Hili lilikuwa agizo la ghafla ambalo kimsingi lilidhihirisha msimamo wa Yushchenko kwamba hakuwa na tania kuhusu malengo yake ya kuvunja partition treaty. Russia walikuwa na sababu ya kuweka maafisa wa FSB kwenye maeneo walioyakodi toka kwa Ukraine. Na kitendo hiki cha Ukraine kutaka maafisa hao wa FSB waondoke kilikuwa kimefungua ukurasa mpya ambao bila kutarajia uliupa kasi mgogoro mpaka kupelekea kwenye vita tulionayo sasa. Russia walikuwa wanadai kwamba maafisa wa FSB walikuwa ni lazima wawepo kwenye maeneo ya vikosi vya majini katika maeneo hayo ya pwani ya Ukraine ambayo yamekodishwa kwa Russia ili kuhakikisha ulinzi na usalama wa vyombo vya kijeshi na maafisa wengine wa jeshi la Russia walioko hapo. Ukraine wakadai kwamba kama kuna mahitaji yoyote ya ulinzi wa vyombo na kambi za jeshi, basi shughuli hiyo itafanywa na idara yao ya usalama ya USS. Lakini kamwe hawawezi kuruhusu maafisa wa shirika la ujasusi la Russia FSB kufanya shughuli kwenye ardhi yao. Ukraine na Russia wakavutana sana juu ya swala hili kwa miezi kadhaa. Lakini mwishoni wa Russia wakaona ili wasiamshe hasira zaidi za Ukraine, wakakubali kuondoa maafisa wa FSB katika pwani za Ukraine. Na hivyo vikosi vyao kubakia na wanajeshi wa majini wa kawaida pamoja na manuari zao za kivita. Baada ya maafisa wa FSB kuondolewa, Ukraine wakaanza kuwafanyia visa vya ajabu kabisa maafisa wa jeshi wa Russia walioko kwenye ardhi ya Ukraine. Kwa mfano, wakaanzisha utaratibu wa kufanya ukaguzi wa vyombo vyote visivyo vya majini vilivyoko kwenye kambi za Russia. Yaani kwa mfano gari za kijeshi, majengo, karakana na kadhalika. Swala hili lililalamikiwa sana na Russia wakidai kwamba ni udhalilishaji wa jeshi lao. Na pia Ukraine walikuwa wanavunja masharti ya mkataba wao wa partition. Vitendo hivi vyote vilikuwa vinaashiria dhamira ya Rais Yushchenko kutimiza nadhiri yake ya kuvunja mkataba wao na Russia waliosaini miaka ya 90 wa kuruhusu jeshi la Russia kutumia pwani za Ukraine kwa ajili ya Navy. Sasa mara nyingi sana tumekuwa tunaisifu Marekani na Israel kwa umahiri wao wa propaganda na kupanga mambo nyuma ya pazia ili kuinfluence mwelekeo wa masuala ya dunia. Bahati mbaya sana huwa hatuzungumzii umahiri wa Russia katika propaganda na ujasusi na pia kuinfluence masuala ya kidunia. Mfano mzuri ni kipindi hiki wakiwa katikati ya huu mgogoro. Russia walifanya uhandisi jamii wa swala fulani muhimu sana ambalo limechangia mno leo hii kufika hapa tulipo. Kumbuka nilisema kwamba kwenye ule uchaguzi wa mwaka 2004, nchi za magharibi walikuwa na muunga mkono gavana Yushchenko wakati wa Russia wao wakimunga mkono waziri mkuu Yanukovych. Mabwana wakubwa hawa wa dunia kila mmoja alikuwa anataka kumweka mtu wao ili awe rais wa Ukraine. Kwa bahati nzuri ya mbaya, mataifa ya magharibi wakashinda kwa kumuingiza Yushchenko kuwa rais mpya. Yushchenko na mwanamama Timoshenko wakaunda serikali. Na kama ambavyo nishasema, serikali yao hii mpya wakaanza hatua kali kwelikweli kuhujumu ile partition treaty kiasi kwamba mpaka maafisa wa FSB wakafukuzwa Ukraine kama ambavyo nimeeleza hapo awali. Na pia Ukraine wakaanzisha utaratibu wa kichokozi kabisa. Kwa hivyo ilikuwa ni dhahiri kabisa kwamba Yushchenko na serikali yake walikuwa wanaubomoa mkataba wa partition hatua kwa hatua.
Na mbaya zaidi, tayari alikuwa kwenye maongezi na nchi za magharibi ili kuanza mchakato wa kujiunga na umoja wa NATO. Vyote hivi viwili vilikuwa ni hatua hatari kwa ustawi wa taifa la Russia. Usikose mwendelezo wa makala hii katika sehemu ya 4. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.